Kabla ya tarehe ya leo kulikuwa na matukio ambayo tulitakiwa kuyafanya kama viongozi wa wilaya yetu ya Chunya. Moja ambalo la msingi sana, tulitakiwa kwanza kuwahamasisha wananchi na kuwapa elimu ili waweze kujua exactly kwamba ni tarehe ngapi zoezi linaanza na waweze kujitokeza kwa wingi. Niseme tu kwamba kazi kubwa imefanyika, tumepita kwenye vitongoji mbalimbali. Kwa elimu tuliyotoa na kwa taarifa ninazozipata, wananchi tangu asubuhi hata kabla ya kufungua vituo walikuwa wameshajitokeza wengi. Sababu niliweka utaratibu ili nijue kama kweli elimu imefika, lakini taarifa ninayoipata wananchi wamejitokeza kwa wingi, na kama tutakwenda hivi basi zoezi litafanikiwa. Labda mimi niseme jambo moja tu, niendelee kuwahimiza na kuwaomba wananchi kwa jinsi walivyoanza waendelee kujitokeza kwa wingi. Tunalo tatizo la wananchi wetu, mara nyingi tunapokuwa na kampeni yoyote ama zoezi lolote lile, watu huwa wana tabia kuto kujitokeza mapema, alafu unakuta mara nyingi wakisubiri mwishoni, na wengine wanaamini kwamba muda utaongezwa. Uchaguzi una ratiba yake, hakuna muda utakaoongezwa kwa mujibu wa ratiba sisi tuliopewa. Ni kipindi cha siku 10 kuanzia leo tarehe 11 mpaka tarehe 20 ya mwezi huu. Hakuna muda utakaoongezwa. Niendelee kuwasisitiza ndugu zangu Wanachunya, tujitokeze kwa wingi mapema. Lakini nishukuru kwamba mpaka sasa hivi sina taarifa ya changamoto yote ile ambayo imeshajitokeza, na wananchi kwenye vitongoji vingi wamejitokeza kwa wingi. Chunya tuna vitongoji 233 kwenye vijiji, lakini kwa mamlaka ya mji mdogo Makongolosi tuna vitongoji 35. Vituo vyote viko vizuri na watu nimeambiwa wamejitokeza, kwa maana kwamba nitafsiri kwamba elimu wamepata ya kutosha.
Na toka nimefika nimeona mwitikio na mwamko wa wananchi kwenye kituo ambacho nimejiandikisha umekuwa ni mzuri, lakini pia kwa wilaya yote ya Chunya kwa ujumla, toka asubuhi kwa taarifa ambayo tumezipata, wananchi wameanza kujitokeza vizuri na mpaka sasa hivi mwitikio unakwenda vizuri, na hili inatupa picha kwamba ile zoezi na hamasa la kuhamasisha wananchi wajitokeze lilifanyika vizuri, limekwenda vizuri, na ndio maana mpaka leo zoezi limeanza, mwitikio umekuwa mzuri. Lakini pamoja sisi kuweza kujiandikisha, nitoe wito na nitoe rai kwa wanachunya, lakini na Watanzania wote kwa ujumla, wasipoteze hii nafasi ambayo ni haki yao ya kikatiba kuja kujiandikisha, na baadaye waweze kujitokeza, waweze kwenda kupiga kura na kuchagua viongozi ambao watakuwa wamegombea nafasi mbalimbali. Huu ndio wito wangu kwao, na sisi kama viongozi tutaendelea kuwahamasisha na kupita kuona kwamba zoezi hili linakwendaje. Lakini mpaka sasa hivi hatujapata taarifa yoyote ya changamoto yoyote kutoka kwenye vituo mbalimbali toka zoezi hili limeanza asubuhi ya leo. Maana yake zoezi linakwenda vizuri, maandalizi kwa ujumla serikali imeweza kuyafanya vizuri, na wananchi tu imebakia wao sasa waweze kujitokeza ili waweze kujiandikisha na kukidhi haki yao ya kikatiba, baadaye waweze kujitokeza kuja kupiga kura.
Naitwa Elizabeth Antoni, natoka kijiji cha Sinjilili. Nimekuja kujiandikisha kwa sababu ni haki ya msingi ya kila mwananchi kujitokeza kwa ajili ya kujiandikisha, na mimi leo nimeona umuhimu wa kuja kujiandikisha ili nitimize wajibu wangu wa kuweza kuchagua kiongozi aliye bora. Na pia kuna malalamiko mengi huwa yanatokea kwa ajili ya kiongozi anapochaguliwa, watu wanalalamika, lakini wanalalamika kwa sababu mtu anakuwa hajatoka ye mwenyewe kujiandikisha ili amchague kiongozi anayemhitaji. Ndio sababu kubwa ninayoona ni lazima nijiandikishe kwa ajili ya kuchagua kiongozi aliye bora.
Jina langu Juma Rajabu Fundi. Na nimekujitokeza kujiandikisha kwa sababu ni haki yangu ya msingi kufanya hivyo, kujiandikisha na kuingia moja kwa moja kumpigia kura yule naye mpenda. Mimi mwito wangu kwa usimamizi wa uchaguzi wafanye fair, kwa sababu kipindi hiki kwanza kabisa kuna tume huru ya uchaguzi ambayo hiyo sitarajii kwamba yote yaliyokuwa yametokea zamani ya.